Hapo nyuma awali tunaona bibi dada yetu nani, Snura.
Ndio.
Snura wa zamani si sawa na Snura wa
Snura huyu. Yani unajua inafika wakati mpaka mtu unasahau sura yake. Yani mi binafsi kuanzia Snura siku ambayo ametamka hadharani kwamba muziki, ameamua kurudi kwenye ya, kuanza upya, kurudi kwenye ibada, kurudi kumrudia muumba wake.
Kwamba ameachana na yale mambo ya muziki, kuanza upya,
Of course kilikuwa ni jambo zuri, lakini mpaka hivi sasa kuona sura yake, yani labda nafikiri uwe mtu wake wa karibu sana.
Ile Taswira ile ya ile pia inakuwa inapotea kabisa.
Ya yule sura yule, yani Inapotea kabisa, kwa sababu hata hivyo alishazungumza hadharani akasema kwamba anaomba sana Watanzania wenzake, media zote zilizopo hapa nchini Tanzania na ikiwezekana majirani zetu kuacha kabisa kupiga zile nyimbo zake alizokuwa akiimba awali, kwa sababu ameamua kubadilika sasa, hataki kushika mawili, kwamba huku amemrudia Mwenyezi Mungu, anafanya ibada zake, anarekebisha pale alipokuwa amekosea, alafu sehemu ya makosa ikawa inaendelea kuwepo, inaishi. Kwao of course ni jambo zuri sana kwa sababu kuna kusahau wanadamu, lakini internet ama mitandao au hii social medias hazisahau kabisa, yani kitu kinaweza kikaishi miaka na miaka. Ni access tu ya kukipata, kudownload, kuishi nacho. Kwao ni uamuzi mzuri sana kutangaza hadharani, tafadhali naombeni sana. Najua mlikuwa mashabiki zangu, mnanipenda na nini, lakini naomba Tuishie hapo, kuna maisha mengine.
tuishie hapo, akasema.